Nilikuwa na mkuu usiku, lakini ghafla tukiwepo katika mazungumzo yetu ilionekana ishara ya mtu kutufuatilia. Cha ajabu ni kwamba hatukuweza kujua kwamba huyu mtu ni nani, wala hatukuweza kumuona. Hivyo unaweza ukawa unahisi chochote?
Mimi na wasiwasi na kitu kimoja. Inawezekana huyo mtu atoke mbali. Wewe fanya uchunguzi. Ila mimi imani yangu inaonekana huyu mtu atoke mbali. Sawa tuna maadui, lakini sisi ndio wakulungwa. Kwa hiyo watoto wadogo kama hawa sisi hawatusumbui. Si unanielewa? Chita mzee wa mazongo.
Sawa Nyangema, nitamfuatilia na nitamjua.
Unamtambua mtu aliyokuwa anatufuatilia jana?
Hapana mkuu, bado sijamfahamu, lakini nitafuatilia ili niweze kumfahamu ni nani na anataka nini.
Fanya chini juu umjue ni nani, maana asije akawa ametumwa na Sauda kuja kufuatilia mipango yetu,
Sawa mkuu, yaweza kweli ikawa ni hivyo. Basi nitajitahidi kuwa makini katika ufuatiliaji.
maana asije akawa anafuatilia mipango yetu. Fanya kwa makini, jitahidi Chita, tuna vita vikali sana, maana Sauda aliyokuja sasa hivi sio yule Sauda wa zamani tunayemfahamu. Inabidi tujipange sawa sawa, tusipokuwa makini atatupindua. Na hiyo kazi yako ya kuweka ulinzi usiiache.
Nitafuatilia na nitaendelea na kazi yangu.
Haya, nenda ukafanye shughuli zako, uzingatie niliyokuambia. Salima, nimepata taarifa zako, huna kazi yote ya kufanya kwenye kitengo chetu. Sasa nataka nikupe majukumu. Akisha majukumu haya ninayokupa uyafanye inavyotakiwa. Unanielewa? Umesahau lengo la kuingia kwenye kitengo ni nini? Au unajitoa akili?
Mkuu, mimi niliingia kwenye kitengo kwa ajili ya kulipiza kisasi kwa mwanaume alioniumiza.
Kama uliingia kwenye kitengo kwa kulipa kisasi, ungekuwa umeshamaliza. Mbona unafanya muda mrefu? Salima, kwa nini unafanya muda mrefu? Wacha kufanya mauzauza. Kama umekuja kwa kumaliza, maliza mara moja ufanye kazi zingine.
Sawa mkuu, nitaimaliza haraka iwezekanavyo.
Nalitaka jibu. Kesho niwe nimepata jibu kamili.
Sawa mkuu.
Taarifa mkuu.
Una nini?
Mkuu, nimefuatilia lile swala na nimegundua kuwa aliyekuwa anatufuatilia ni mjukuu wako.
Unasemaje? Mjukuu wangu mimi? Wewe umekosa maneno ya kuniambia, umekosa taarifa ya kunifikishia. Sasa unaleta maneno ya uongo. Unajua mimi naelewa kabisa mjukuu wangu friji lake aligandishi. Angekuwa ameshaniambia muda mrefu. Tunanielewa?
Nimefuatilia na nimekuletea hizi taarifa, na ni taarifa ambazo zina ukweli. Sina lengo la kuchonganisha na mjukuu wako mkuu.
Ninaomba ujitahidi kuniletea taarifa nzuri, sio taarifa kama hiyo ya kunichonganisha na mjukuu wangu. Wewe unanichonganisha na mjukuu wangu? Na kuuliza unanichonganisha na mjukuu wangu? Hakuna mtu mwingine nayempenda kama mjukuu wangu. Sina mjukuu mwingine zaidi yake yeye. Usinigombanishe.
Sawa mkuu, huenda nitakuwa nilikosea. Naomba nikafanya tena uchunguzi kwa mara ya pili.
Sasa nakwambia hivi, Chita, kama umekosa taarifa ya kuniletea, usije karudia kuniletea taarifa ya kipumbavu kama hiyo. Unanielewa?
Toka hapa kafanye shughuli zako. Yaani mjukuu wangu mimi anifuatilie mimi, hawezi kufanya hivyo hata siku moja. Ninavyomjua mimi mjukuu wangu hawezi kuweka maneno, angekuwa ameshaniuliza. Huyo mshirika huyo mbona mpumbavu eh? Kama shinda kufanya kazi sasa, nitakutimua mimi, nitakufukuza kwenye chama chetu. Usiniletee upumbavu wako.
Nyangema, moja ya sababu inayonifanya nitofautiane na mkuu ni kitendo cha yeye kuhitaji nimtoe mwanamke wangu kafara, kitendo ambacho kwangu mimi sipo tayari. Nyangema, wewe mwenyewe unajua mwanamume akipenda
Chita, kwa nini usimtoe lakini? Si umtoe tu huyu mmoja, kwani ushawatoa watu wangapi Chita? Huyu mmoja ndo akuumize kichwa. Mtoe tu kafara huyu, mambo mengine yaendelee. Si unanielewa?
sio rahisi kama unavyofikiria. Ni swala gumu sana, hasa kwa upande wangu.
Hata mimi nilivyokuwa nawatoa watu ninaowapenda, sikuwatoa kwa roho moja. Nimewatoa kwa maumivu sana. Na kwa hali jinsi ilivyo kwenye kitengo, mimi nakuunga mkono.
Nisije nikawa na mlaumu Chita. Kinga niliyompa mjukuu wangu ndio chanzo cha tatizo. Haiwezekani hiyo kinga niliyompa mimi, maana ile kinga niliyompa mjukuu wangu ina uwezo wa kuona wachawi wako wapi popote. Kwa hivyo mimi nimekosea. Sasa nifanye chini na juu niichukue ile kinga kabla mambo hayajaharibika. Na huyu mjukuu wangu akija kujua alivyokuwa mpekenyeko, mchimbua chimbua maneno, mimi nimezalilika, mimi Bikwega, na atajua siri zote na watoto wangu walikufa kwa mpango gani. Atajua, akijua tu mimi nimeumia. Lazima nifanye chini na juu niichukue hiyo kinga, kwa Sababu namjua. Friji lake aligandishi mjukuu wangu. Ee Mungu, hebu jaribu kunisaidia. Yanayekuja mbele yangu, yanayekuja usoni kwangu, Mungu nisaidie. Chita, inawezekana ripoti yako ikawa ya ukweli,
Kwa nini mkuu?
kwa sababu kuna kinga nilimpa mjukuu wangu, na hiyo kinga ina uwezo wa kuona kazi zetu tunazozifanya. Nilifanya makosa makubwa sana kumpa hiyo kinga. Inawezekana akawa ameitumia kutuona kwenye kazi zetu. Kama itakuwa ni yeye aliyotuona, nimezalilika. Ninavyomjua mjukuu wangu nimezalilika. Maana siku nyingi sana alikuwa anapekenyua pekenyua bila ushahidi. Sasa ushahidi kishaupata, nimeumbuka Chita. Sijui nitaweka wapi sura yangu juu ya mjukuu wangu, mimi ninavyomjua mjukuu wangu.
Nilipokuletea ripoti yangu ulipokea tofauti, hukukubaliana nayo. Na kabla sijakuletea nilijua kabisa kwa sababu ni mjukuu wako huwezi ukakubali. Na sasa si swala la kuhisi tena. Mjukuu wako ndo aliyekuwa anatufuatilia.
Chita, ninavyomjua, na kama kaitumia kweli hawezi kunipa kinga niliyompa, na lazima nirudishie mwenyewe kwa hiari yake mkononi kwangu. Na kama nilimpa kwa hiari yangu, na yeye anatakiwa anirudishie kwa hiari yake, lakini sio kumlazimisha.
Kwa muda huu nakuomba ungetuliza tu akili. Mambo yataenda sawa tu mkuu.
Sielewi hata moja kwa ushauri wako. Hebu niache kwanza nipumzike, nitajua la kufanya. Leo nimekuandalia chakula kizuri, chakula unachokipenda. Nimekupikia ubwabwa na kuku. Kwa hivyo hapo nataka uende ukaoge. Ukishamaliza kuoga nikupakulie chakula ule.
Sawa bibi, nikaoge kwanza, alafu nije nikae unipakule chakula nile nipumzike.
Sina mjukuu zaidi yako wewe. Ninakupenda sana mjukuu wangu, kwa sababu wewe ni mtaratibu, una heshima. Sijakusikia tangu umekuja hapa kijijini kama vijana wengine, sijui umegombana na nani, sijui umetukana na nani. Hapana. Yaani mjukuu wangu ni mtoto mstaarabu sana. Unakumbuka nilikupa kinga?
Ndiyo, nakumbuka.
Sasa nataka nikubadilishie kinga, nikupe kinga zaidi ya hiyo. Hiyo ni ndogo sana kwako. Unajua binadamu na hapa kijijini kwetu watu wabaya sana. Nafikiri nilikwambia tangu zamani.
Sawa, nimekuelewa bibi. Lakini tangu umenipa hii kinga haijawahi kuwa na kasoro yoyote ile, wala sijawahi kupata shida ya aina yoyote ile. Maana yake ni kwamba hii kinga haina shida yoyote, iko sawa kabisa na inafanya kazi vizuri. Sasa mimi sioni ulazima kuibadilisha.
Babu, mbona unakuwa mbishi? Hebu nisikilize ninavyokuambia. Mimi nataka nikupe kinga zaidi ya hiyo. Hiyo sio nzuri. Mbona unakuwa mbishi babu yangu? Hebu nielewe kwanza bibi yako.
Bibi, wewe ndio hutaki kunielewa. Nimekwambia kwamba hii kinga haina shida yoyote, lakini kama kutoka kuna shida nitakwambia unibadilishie. Naomba nikaoge, alafu nije unipakule chakula.
Kwani huyu Mjukuu wangu ni mbishi, yaani mbishi kweli kweli, haki ya Mungu. Hivi kinyago nilichokichonga mimi kinitishe?
Je, unapenda kubeti lakini umekuwa unapoteza pesa zako nyingi kwa kuchaniwa mikeka kwa odds ambazo hazina uhakika? Usijali, mkombozi amepatikana. Mtumie message WhatsApp kupitia namba 0710 21 50 47. Akuunganishe kwenye grupu lake la mikeka uanze kupata faida katika kila mkeka unaobeti. Unasubiri nini? Mtumie message leo uanze kupata faida zako leo. Karibu sana.